La ilaha illallah, la ilaha illallah. Takbir! Tusemeni la ilaha illallah. Tusemeni la ilaha illallah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar. Allahu akbar, walillahil hamd. Tusemeni la ilaha illallah. Tusemeni la ilaha illallah. Hebu mwambie mwenzako, mwambie mashallah, umependeza. Hebu naomba kila mtu amkumbatie mwenzake, mwambie nakupenda kwa ajili ya Mungu. Semeni la ilaha illallah. Semeni la ilaha illallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwenyekiti, unataka kunipa nini? Mtoto wako au? Akionipa sinipo, unataka kunipa Mungu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala, amma ba'd. Leo ni siku yetu rasmi kabisa, muhadhara ndio unaanza. Sema insha Allah. Kuna watu wanajua muhadhara ndio unaisha, lakini leo ndio hii ardhi kuna viumbe waliwahi kuishi wa aina nne kabla ya binadamu. Wengi wanadhani labda waliishi majini tu. Hapana, kulikuwa kuna kiumbe anaitwa Pinnun, kulikuwa kuna kiumbe anaitwa Binnun, kuna kiumbe anaitwa Tinnun, kuna kiumbe anaitwa Jinnun, alafu mimi na wewe tunaitwa Insun, yani insani. Huyu Binnun maumbile yake alikuwa juu, unamuona ni kama binadamu, chini alikuwa kama mnyama. Ndio mfano watu wakamchukua yule Burak, yule mnyama Burak, wakamtengeneza katika staili ile. Hakika Buraki hayuko vile, lakini wale ni viumbe. Leo unamwona yule mnyama Buraki, unaambiwa Mtume ndo alimpandia kwa safari, sio yule, lakini wako viumbe waliishi katika hii ardhi, umbile lao juu ni binadamu, chini ni wanyama, wanaitwa Binnun. Alafu kuna viumbe waliishi hapa, maumbile yao kama ukimchukua binadamu, ukichukua wewe ukapasuliwa katikati, yaani ana mguu mmoja, ana jicho moja, ana pua tundu moja, mkono mmoja, hawa wanaitwa Tinnun, waliishi katika ardhi. Alafu kuna viumbe wanaitwa Tinnun, hao viumbe maumbile yao ni kama samaki, au chini ni samaki, juu ni binadamu, wanaitwa Tinnun. Alafu kuna viumbe wanaitwa Jinnun, hao ndo majini. Sasa hawa shikili zao hazieleweki, yaani wako ambao wana maumbile ya nyoka, wako ambao wana maumbile ya mbwa, wako ambao wana maumbile tofauti. Na huyu Jinnun ni kiumbe pekee aliyepata bahati mbele ya Mwenyezi Mungu alipoambiwa tamani, unapenda nini? Unataka nini? Akasema atamani annara wala nura, natamani sisi tuwe tunawaona viumbe wote halafu wao watuone sisi. Mungu akamwambia umepata. Akamwambia kama lingine, akasema lingine, natamani niwe na uwezo wa kuishi miaka mingi duniani, ikiwezekana niishi mpaka siku ya Kiyama nisife. Allah akamwambia hapana, ila utaishi miaka mingi. Na ndio maana jini mmoja ana uwezo wa kuishi mpaka miaka 5,000, na akifikisha miaka 5,000 ana uwezo wa kujivua gamba kama unavyomwona nyoka anajivua gamba, akarudi tena akawa na miaka 18, akaanza tena maisha ya kutafuta miaka 5,000. Na ndio maana jini mmoja anaweza kuwa kwa babu Yako babu yako akafa akarithiwa na kijukuu, kijukuu kikafa akarithiwa na kitukuu, kitukuu kikafa, yaani jini mmoja huyo huyo. Mtasema huyu jini wa ukoo, mtu akasema jini gani? Uongo, babu yake toka enzi hizo mpaka leo. Hapana, jini ana uwezo wa kuishi miaka hiyo yote. Ndio maana siku moja tulialikwa mahala, yaani tulikuwa tunakuja kwenye muhadhara kama hivi, akatokea bibi mmoja akatuambia, mashehe, nawaalika kesho muje nyumbani kwangu kula chakula cha mchana. Tukaambia sawa. Tulipokwenda, bibi anatuambia pamoja na kuwa nimewaalika mje kula, lakini naombi moja. Bibi akasema, na binti yangu mjukuu wangu akipandisha mashetani hapa hapa kaliki, ni mkali kwelikweli shetani wake, naomba munisaidie. Kabla hatujaanza kumsikiliza vizuri, yule binti akatoka chumbani na shetani juu kashapanda mbio kaja mpaka hapa tulipo. Bibi yake akamwambia, wewe shetani, shika adabu yako, leo huoni hata kuna wageni hapa, halafu unakuja tu msalimii, kuna wakubwa zako. Yule shetani akacheka sana, kisha akauliza, mkubwa wangu nani katika nyinyi? Bibi akasema, mimi hapa nakuzidi umri, mimi nina miaka 70 sasa hivi. Shetani akacheka akasema, mimi mtoto wangu wa mwisho ana miaka 2500. Kwamba ana uwezo wa kuishi miaka mingi. Mashetani ni hatari. Na Mungu akasema ittakhidhuhu aduwa, wafanyeni maadui, usimkumbatie shetani, fanya adui. Sasa hawa viumbe wote niliokutajia waliishi hapa, wakafanya fujo zao, Mungu akawaangamiza kizazi cha kwanza, wakafanya fujo wakaangamiza kizazi cha pili. Kwa hiyo ardhi inajua kwamba kila kiumbe anayekuja hapa anavuruga, anamwaga damu. Sasa kiumbe wa mwisho ni sisi. Mungu anatangaza, inni jailun fil ardi khalifa, mimi nitaweka katika ardhi kiongozi. Aliposema vile, mjadala ukaanza kwa malaika, wakama Mungu, tumechoka kuona damu za watu zinamwagika, angalia pinu finu pinu jinu walipomwaga damu, leo nakuja kuleta insu atatusumbua. Allah atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. Mungu, shida nini? Kama shida tukutaje, sisi tunakutaja. Kama shida kukuomba, sisi tunakuomba. Kama shida ibada, sisi tunakuabudu. Usiumbe kiumbe. Kwa hiyo mimi na wewe tulianza kukataliwa na malaika kwanza. Malaika hawakutaka sisi tuumbwe, sisi ni watu wa kukataliwa. Mungu akajibu jibu moja tu, inni a'lam ma la ta'lamun, mimi najua msiyajua. Baada ya muda Mungu akamwambia malaika Mikaeli, nenda duniani kanifuye ardhi, tunataka kuumba kiumbe. Mikaeli anakuja, anafika hapo kati, anakuta ardhi inacheka. Anauliza na nini? Ardhi naye inamwambia kama alivyosema malaika, atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa. Yaani Mungu anataka tena kuumba kiumbe aje amwage damu, aje afanye ufisadi, aje aharibu. Mimi ardhi sitaki kiumbe aumbwe kupitia mgongo wangu. Mwambie Mungu simtaki huyo kiumbe. Mikaeli akarudi akapeleka taarifa, Allah akamwambia, inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi najua usichokijua, kaa pembeni. Baada ya masiku machache akatumwa Israfil, nenda akachukua ardhi. Israfili anakuja, ardhi inamwambia vile vile, bana hapa mimi sitaki, ardhi imekomaa. Mungu akamwambia kaa pembeni, nenda Amliaili, malaika huyo akaja, hali hiyo hiyo, kaa pembeni. Haya, Jibrili na wewe jitose. Jibrili naye alipokuja anakuta hali hiyo hiyo, akaambia Mungu, ardhi imechachamaa na mtu akiweka mguu ilikuwa inampiga kweli kweli. Yaani malaika akijaribu kugusa tu hapo kwenye ardhi inamrudisha ilipotoka, inambutua kwamba hapa huwezi kukanyaga kuchukua kipande cha kuumbiwa binadamu. Akatumwa komando stendi Israeli, akaambia bwana, rudi hapa ambapo tunaondoka. Sema imeisha, imeisha. Huyu mwamba, jamani, la ilaha illallah. Huyu mwamba akafika hapo juu akaitazama ardhi na mbwembwe zake, akajarukia, akaambia okay, ukimaliza mimi naondoka na udongo. Ardhi kaambia kama wewe kidume, kanyaga hapa nikuone. Hii mada nitakuja kuimalizia kesho. Watu wa Mbeya hapa hatari sana. Ardhi inamwambia kama wewe kidume, kanyaga hapa, jaribu Kunichukua. Israeli alichofanya akajijaza upepo, akajaa, ikawa na uwezo wa kuenea mwanzo wa dunia mpaka mwisho wa dunia. Akapanua miguu yake, akakanyaga kwanza kule mwisho mwisho, alafu akakanyaga na huku, ardhi ikawa inacheza hapa, yaani haiwezi kumsumbua tena. Sasa akipeleka mkono anapigwa shoti, akipeleka mkono anapigwa shoti. Ikabidi achukue udongo tofauti tofauti, ndo akachukua mweusi, mwekundu. Ndio maana wewe kama mweusi udongo wako mweusi, kama mwekundu udongo wako mwekundu. Akachukua chukua tofauti tofauti, akasema nishachukua udongo na ninapeta. Ardhi ikamwambia, si atakuja hapa, nitapambana naye. Hii ardhi unaitazama ilikufanyia vibaya sana, wewe hujui, na mpaka sasa inakutesa wewe, hujui kama nini inakutesa, ina hasira na wewe. Angalia Israeli anakwenda anaambia Allah, udongo huu hapa. Allah anamwambia na wewe ndio nitakupa kazi nao, utakuwa na kazi nao, weka hapo, kaweka. Atakula mbinguni kulikuwa kuna mwamba anaitwa Ibilisi, alikuwa anaishi tu ya Basajida kabla hajalaaniwa. Akaja akaona ule udongo, akauliza malaika, kwani hiki nini? Malaika akamwambia, ah, bana we, kuna kiumbe atakuumbwa hapo. Huyo kiumbe ni binadamu, atakuja kuwa mfalme, ataitawala dunia, atafanya haya na yale. Akauliza, maana Ibilisi yuko kule, alichukuliwa hapa ardhini akiwa kiduchu sana, hajui chochote. Akawauliza, kwani kabla ya hawa kuna viumbe walikuwa wanaishi kwa ardhini? Akaambia ndio, waliishi binu binu binu, alafu waliishi babu zako jinu, maanake Ibilisi asili yake ni jini. Babu zako waliishi pia majini. Ehe, wakafanyaje babu zangu? Wakaambia babu zako wakazingua, wakaanza kumwaga damu, wanapigana, Mungu akawaangamiza wote. Kwa hiyo huyu kiumbe anakuja kuumbwa, anakuja kushika mamlaka babu zangu. Kaambia babu yako asingezingua babu zako, wangekuwa watawala. Sasa badala yake anakwenda kutawala huyu sasa, babu zako amezingua. Ibilisi akasema we, hawezi kutawala kama niko hai. Jifu la pili hilo. Jifu la kwanza ni ardhi haitutaki, jifu la pili Ibilisi hataki tutawale. Sasa Mungu alichukua ule udongo akaukusanya kama kijitufe. Yaani hapa nakuzungumzia wewe, si unanielewa? Leo ukikuta mtu anatamba, unanijua mimi, mwambie si udongo tu. Sawa, na si udongo tu. Ule udongo ukachukuliwa ukatengenezwa mfano wa tufe kama mpira hivi au kitenesi, ukawekwa pale. Sasa Mungu alikuwa anautamkia maneno ule udongo na Ibilisi anautamkia maneno. Mfano, Mungu yuko kila siku anasema nakwenda kukuumba duniani, uende kuwa na akili nyingi, ukatawale ardhi, ukatawale viumbe wote. Mimi Mungu wako nimekubariki. Mungu akitoka anakuja Ibilisi, oya, unakuja duniani, tutakutana. Yaani wewe boya tu, yaani tukikutana nitakachokufanya utakijua. Siku ya pili anakuja Mungu, nakupa mahaba, nakupa uwezo mkubwa, ukatengeneza mameli, ukafanya hivi, ukafanya hivi. Ibilisi anakuja, hayo mameli ndio atakayekuua haya. Yaani kukawa kuna matamko, hii ardhi ikawa inapokea matamko ya Mungu, napokea matamko ya Ibilisi, napokea matamko ya Mungu, napokea matamko ya Ibilisi. Muda ulipofika, Mungu akamtengeneza Adam kupitia nini? Udongo. Mungu akasema huyu ataitwa Adam. Asili yake ilikuwa inaitwa Adamaha. Hiyo ni lugha ya Kiebrania, Adamaha maana yake udongo au ardhi. Kwa akasema nitamtengeneza kiumbe Adamaha, yani udongo, ardhi. Kwa wewe unapoitwa binadamu, maana yake ni mtoto wa udongo. Muda ukafika sasa, Nabii Adam kakamilika, Mungu kampulizia roho, akawaita malaika wote kakiwemo na akakajini hapa Ibilisi. Akaambia, nyinyi mlisema mtakayemuumba atamwaga damu atafanyaje, lakini nyinyi mlikuwa mjui huyu ana mambo makubwa kuliko hayo mambo ya mfanya. Mkitaka kuamini hilo, ngoja nikuonyesheni kwamba huyu ni kila kitu. Akaambia haya, Adam, akaambia kwanza Ibilisi njoo. Akaja, Mungu akamweka simba pale. Mtajie jina lake huyu nani? Ibilisi hajui. Akaambia malaika njoo. Mtajie jina lake nani? Malaika hajui. Akaambia Adam, mtajie jina lake huyu nani? Adam akasema huyu simba au lion au Hasan. Akataja kwa majina. Sasa mmeona? Haya, kaitwa milima, mtajie nini? Hatujui. Ah, Adam taja. Ah, Jabal.
au Hajar au la au nini ile Hadija au akataja majina tofauti tofauti watu wanavyoita. Akamwambia umeona huyu anapojua vitu sasa, huyu anajua vitu kweli kweli. Sasa wote hapa, huyu mwalimu wenu usjudu li Adam, msujudieni sasa. Wanawachuoni hapa walisema sijida, wakazielezea sijida gani zilikuwa. Wengine akasema ilikuwa ni sijida kutoa ishara tu hivi ikaisha. Wengine akasema ilikuwa sijida ya saluti, lakini mwanachuoni mmoja Al-Imamu Qurtubi anasema ilikuwa sijida hii hii tunamsujudia Mungu ndio hii hii, na wakasema Adamu akbaru mpaka chini sijida hii. Alipoulizwa kwa nini unasema ni sijida hiyo wakati hii sijida kwa ajili ya Allah tu, akasema nani aliyetoa oda asujudiwe Adamu? Kama aliotoa oda ni Allah, ukimsujudia kivyovyote, madamu katoa oda mwenyewe hujakosea. Ukileta ufundi wako ndio umeharibu. Hii ardhi kuna viumbe waliwahi kuishi wa aina nne kabla ya binadamu. Wengi wanadhani labda waliishi majini tu, hapana. Kulikuwa kuna kiumbe anaitwa Sinnun, kulikuwa kuna kiumbe anaitwa Binnun, kuna kiumbe anaitwa Dinnun, kuna kiumbe anaitwa Jinnun, alafu mimi na wewe tunaitwa Insun, yani insani. Huyu Binnun maumbile yake alikuwa juu, unamuona ni kama binadamu, chini alikuwa kama mnyama. Ndio mfano watu wakamchukua yule Burak, yule mnyama Burak, wakamtengeneza katika staili ile. Hakika Buraki haiko vile, lakini wale ni viumbe. Leo unamwona yule mnyama Buraki, unaambiwa Mtume ndo alimpandia kwa safari, sio yule, lakini wako viumbe waliishi katika hii ardhi, umbile lao juu ni binadamu, chini ni wanyama, wanaitwa Binnun. Alafu kuna viumbe waliishi hapa, maumbile yao kama ukimchukua binadamu, ukichukua wewe ukapasuliwa katikati, yaani ana mguu mmoja, ana jicho moja, ana pua tundu moja, mkono mmoja, hawa wanaitwa Tinnun, waliishi katika ardhi. Halafu kuna viumbe wanaitwa Tinnun, hawa viumbe maumbile yao ni kama samaki, au chini ni samaki, juu ni binadamu, wanaitwa Tinnun. Alafu kuna viumbe wanaitwa Jinnun, hao ndo majini. Sasa hawa shikili zao hazieleweki, yaani wako ambao wana maumbile ya nyoka, wako ambao wana maumbile ya mbwa, wako ambao wana maumbile tofauti. Na huyu Jinnun ni kiumbe pekee aliyepata bahati mbele ya Mwenyezi Mungu alipoambiwa tamani, unapenda nini? Unataka nini? Akasema atamani annara wala nura, natamani sisi tuwe tunawaona viumbe wote halafu wao watuone sisi. Mungu akamwambia umepata. Akamwambia kama lingine, akasema lingine, natamani niwe na uwezo wa kuishi miaka mingi duniani, ikiwezekana niishi mpaka siku ya Kiyama nisife. Allah akamwambia hapana, ila utaishi miaka mingi. Na ndio maana jini mmoja ana uwezo wa kuishi mpaka miaka 5,000, na akifikisha miaka 5,000 ana uwezo wa kujivua gamba kama unavyomwona nyoka anajivua gamba, akarudi tena akawa na miaka 18, akaanza tena maisha ya kutafuta miaka 5,000. Na ndio maana jini mmoja anaweza kuwa kwa babu yako, babu yako akafa akarithiwa na kijukuu, kijukuu kikafa akarithiwa na kitukuu, kitukuu kikafa, yaani jini mmoja huyo huyo. Mtasema huyu jini wa ukoo, mtu akisema jini gani uongo, babu yake toka enzi hizo mpaka leo. Hapana, jini ana uwezo wa kuishi miaka hiyo yote. Ndio maana siku moja tulialikwa mahala, yaani tulikuwa tunakuja kwenye muhadhara kama hivi, akatokea bibi mmoja akatuambia, mashehe, nawaalika kesho muje nyumbani kwangu kula chakula cha mchana. Tukaambia sawa. Tulipokwenda bibi anatuambia, pamoja na kuwa nimewaalika mje kula, lakini naombi moja. Lipi? Akasema, na binti yangu mjukuu wangu akipandisha mashetani hapa hapa kaliki, ni mkali kweli kweli shetani wake, naomba munisaidie. Kabla hatujaanza kumsikiliza vizuri, yule binti akatoka chumbani na shetani juu, kashapanda mbio kaja mpaka pale tulipo. Bibi yake akamwambia, wewe shetani, shika adabu yako, leo huoni hata kuna wageni hapa, halafu unakuja tu msalimii, kuna wakubwa zako. Yule shetani akacheka sana, kisha akauliza, mkubwa wangu nani katika nyinyi? Bibi akasema, mimi hapa nakuzidi umri, mimi nina miaka 70 sasa hivi.
Shetani akacheka akasema, mimi mtoto wangu wa mwisho ana miaka 2500, kwamba ana uwezo wa kuishi miaka mingi. Mashetani ni hatari. Na Mungu akasema ittakhidhuhu aduwa, wafanyeni maadui, usimkumbatie shetani, fanya adui. Sasa hawa viumbe wote niliokutajia waliishi hapa, wakafanya fujo zao, Mungu akawaangamiza kizazi cha kwanza, wakafanya fujo wakaangamiza kizazi cha pili. Kwa hiyo ardhi inajua kwamba kila kiumbe anayekuja hapa anavuruga, anamwaga damu. Sasa kiumbe wa mwisho ni sisi. Mungu anatangaza, inni jailun fil ardi khalifa, mimi nitaweka katika ardhi kiongozi. Aliposema vile, mjadala ukaanza kwa malaika. Wakama Mungu, tumechoka kuona damu za watu zinamwagika. Angalia pinu sinu binu jinu walipomwaga damu, leo nakuja kumleta insu atatusumbua. Allah atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. Mungu, shida nini? Kama shida tukutaje, sisi tunakutaja. Kama shida kukuomba, sisi tunakuomba. Kama shida ibada, sisi tunakuabudu. Usiumbe kiumbe. Kwa hiyo mimi na wewe tulianza kukataliwa na malaika kwanza. Malaika hawakutaka sisi tuumbwe, sisi ni watu wa kukataliwa. Mungu akajibu jibu moja tu, inni a'lam ma la ta'lamun, mimi najua msiyajua. Baada ya muda Mungu akamwambia malaika Mikaeli, nenda duniani kanifulie ardhi, tunataka kuumba kiumbe. Mikaeli anakuja, anafika hapo kati, anakuta ardhi inacheza. Anauliza na nini? Ardhi naye inamwambia kama alivyosema malaika, atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa. Yaani Mungu anataka tena kuumba kiumbe aje amwage damu, aje afanye ufisadi, aje aharibu. Mimi ardhi sitaki kiumbe aumbwe kupitia mgongo wangu. Mwambie Mungu simtaki huyo kiumbe. Mikaeli akarudi akapeleka taarifa, Allah akamwambia inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi najua usichokijua, kaa pembeni. Baada ya masiku machache akatumwa Israfil, nenda akachukua ardhi. Israfili anakuja, ardhi inamwambia vile vile, bana hapa mimi sitaki, ardhi imekomaa. Mungu akamwambia kaa pembeni, nenda Amliaili, malaika huyo akaja, hali hiyo hiyo, kaa pembeni. Haya, Jibrili na wewe jitose. Jibrili naye alipokuja anakuta hali hiyo hiyo, akaambia Mungu, ardhi imechachamaa na mtu akiweka mguu ilikuwa inampiga kweli kweli. Yaani malaika akijaribu kugusa tu hapo kwenye ardhi inamrudisha ilipotoka, inambutua kwamba hapa huwezi kukanyaga kuchukua kipande cha kuumbiwa binadamu. Akatumwa komando stendi Israeli, akaambia bwana, rudi hapa ambapo tuna udongo. Akasema imeisha, imeisha. Huyu mwamba, jamani, la ilaha illallah. Huyu mwamba akafika hapo juu, akaitazama ardhi na mbwembwe zake, akajarukia, akaambia okay, ukimaliza mimi naondoka na udongo. Ardhi kaambia kama wewe kidume, kanyaga hapa nikuone. Hii mada nitakuja kuimalizia kesho. Watu wa Mbeya hapa hatari sana. Ardhi inamwambia kama wewe kidume, kanyaga hapa, jaribu kunichukua. Israeli alichofanya akajijaza upepo, akajaa, ikawa na uwezo wa kuenea mwanzo wa dunia mpaka mwisho wa dunia. Akatanua miguu yake, akakanyaga kwanza kule mwisho mwisho, alafu akakanyaga na huku, ardhi ikawa inacheza hapa, yaani haiwezi kumsumbua tena. Sasa akipeleka mkono anapigwa shoti, akipeleka mkono anapigwa shoti. Ikabidi achukue udongo tofauti tofauti, ndo akachukua mweusi, mwekundu. Ndio maana wewe kama mweusi udongo wako mweusi, kama mwekundu udongo wako mwekundu. Akachukua chukua tofauti tofauti, akasema nishachukua udongo na ninaseta. Ardhi ikamwambia si atakuja hapa, nitapambana naye. Hii ardhi unaitazama ilikufanyia vibaya sana, wewe hujui, na mpaka sasa inakutesa wewe, hujui kama nini inakutesa, ina hasira na wewe. Angalia Israeli anakwenda anaambia Allah, udongo huu hapa. Allah anamwambia na wewe ndio nitakupa kazi nao, utakuwa na kazi nao, weka hapo, kaweka. Atakula mbinguni kulikuwa kuna mwamba anaitwa Ibilisi, alikuwa anaishi ya Basajida kabla hajalaaniwa.
Akaja akaona ule udongo, akauliza malaika, kwani hiki nini? Malaika akamwambia, ah, bana we, kuna kiumbe atakuumbwa hapo. Huyo kiumbe ni binadamu, atakuja kuwa mfalme, ataitawala dunia, atafanya haya na yale. Akauliza, maana Ibilisi yuko kule, alichukuliwa hapa ardhini akiwa kiduchu sana, kwa hajui chochote. Akawauliza, kwani kabla ya hawa kuna viumbe walikuwa wanaishi kwa ardhini? Akaambia ndio, waliishi binu binu binu, alafu waliishi babu zako jinu, maanake Ibilisi asili yake ni jini. Babu zako waliishi pia majini. Ehe, wakafanyaje babu zangu? Wakaambia babu zako wakazingua, wakaanza kumwaga damu, wanapigana, Mungu akawaangamiza wote. Kwa hiyo huyu kiumbe anakuja kuumbwa, anakuja kushika mamlaka babu zangu. Kaambia babu yako asingezingua babu zako, wangekuwa watawala. Sasa badala yake anakwenda kutawala huyu sasa, babu zako amezingua. Ibilisi akasema we, hawezi kutawala kama niko hai. Jifu la pili hilo. Jifu la kwanza ni ardhi haitutaki, jifu la pili Ibilisi hataki tutawale. Sasa Mungu alichukua ule udongo akaukusanya kama kijitufe. Yaani hapa nakuzungumzia wewe, si unanielewa? Leo ukikuta mtu anatamba, unanijua mimi, mwambie si udongo tu. Sawa, na udongo tu. Ule udongo ukachukuliwa ukatengenezwa mfano wa tufe kama mpira hivi au kitenesi, ukawekwa pale. Sasa Mungu alikuwa anautamkia maneno ule udongo na Ibilisi anautamkia maneno. Mfano, Mungu yuko kila siku anasema nakwenda kukuumba duniani, uende kuwa na akili nyingi, ukatawale ardhi, ukatawale viumbe wote. Mimi Mungu wako nimekubariki. Mungu akitoka anakuja Ibilisi, oya, unakuja duniani, tutakutana. Yaani wewe boya tu, yaani tukikutana nitakachokufanya utakijua. Siku ya pili anakuja Mungu, nakupa mahaba, nakupa uwezo mkubwa, ukatengeneza mameli, ukafanya hivi, ukafanya hivi. Ibilisi anakuja, hayo mameli ndio atakayekuua haya. Yaani kukawa kuna matamko, hii ardhi ikawa inapokea matamko ya Mungu, napokea matamko ya Ibilisi, napokea matamko ya Mungu, napokea matamko ya Ibilisi. Muda ulipofika, Mungu akamtengeneza Adam kupitia nini? Udongo. Mungu akasema huyu ataitwa Adam. Asili yake ilikuwa inaitwa Adamaha. Hiyo ni lugha ya Kiebrania, Adamaha maana yake udongo au ardhi. Kwa akasema nitamtengeneza kiumbe Adamaha, yani udongo, ardhi. Kwa wewe unapoitwa binadamu, maana yake ni mtoto wa udongo. Muda ukafika sasa, Nabii Adam kakamilika, Mungu kampulizia roho, akawaita malaika wote kakiwemo na akakajini hapa Ibilisi. Akaambia, nyinyi mlisema mtakayemuumba atamwaga damu atafanyaje, lakini nyinyi mlikuwa mjui huyu ana mambo makubwa kuliko hayo mambo ya busara. Mkitaka kuamini hilo, ngoja nikuonyesheni kwamba huyu ni kila kitu. Akaambia haya, Adam, akaambia kwanza Ibilisi njoo. Akaja, Mungu akamweka simba pale. Mtajie jina lake huyu nani? Ibilisi hajui. Akaambia malaika njoo. Mtajie jina lake nani? Malaika hajui. Akaambia Adam, mtajie jina lake huyu nani? Adam akasema huyu simba au lion au Hasan. Akataja kwa majina. Sasa mmeona? Haya, kaitwa milima, mtajie nini? Hatujui. Adam taja. Jabal au Hajari au la au nini ile Hadidi au akataja majina tofauti tofauti watu wanavyoita. Akamwambia umeona huyu anapojua vitu, sasa huyu anajua vitu kuliko ni sasa wote hapa huyu mwalimu wenu usjudu li Adam, msujudieni sasa. Wanawachuoni hapa walisema sijida, wakasielezea sijida gani zilikuwa. Wengine akasema ilikuwa ni sijida kutoa ishara tu hivi ikaisha. Wengine akasema ilikuwa sijida ya saluti, lakini mwanachuoni mmoja Al-Imamu Qurtubi anasema ilikuwa sijida hii hii tunamsujudia Mungu ndio hii hii, na wakasema Adamu akibaru mpaka chini sijida hii. Alipoulizwa kwa nini unasema ni sijida hiyo wakati hii sijida kwa ajili ya Allah tu, akasema nani aliyetoa oda asujudiwe Adamu? Kama aliotoa oda ni Allah, ukimsujudia kivyovyote, madamu katoa oda mwenyewe hujakosea. Ukileta ufundi wako ndio umeharibu. Adamu kashachukua binti asile matunda, amesikia. Sasa kilichotokea, Ibilisi kafika duniani sasa. Jambo la kwanza alipokuwa mjanja, jambo la kwanza akachota kipande cha ardhi, akasema, wewe ardhi, kuna kiumbe nimesikia atakuja, Huyo kiumbe usimpokee, nipokee mimi, kwa sababu mimi ndo wa kwanza nimekuja hapa. Nitafanya kila unalolitaka, lakini hakikisha binadamu akija hapa asikubalike na asifanikiwe katika jambo lolote. Ibilisi akachukua ule udongo akaurudisha. Ardhi nzima ilimsikia, ikamwambia sisi tuko na wewe, na akija hapa tutamuonyesha action. Alipomaliza Ibilisi, kwa sababu aliambiwa kuna ndugu zake waliuliwa, wengine walikuwa hai, walikimbia baharini, mtoni. Ibilisi akaenda katikati ya bahari, akawaita majini wote ambao kwamba walikuwa hawajafa wakaja. Akaenda kwenye mapori makubwa akawaita wakaja. Akaenda kwenye mapango akawaita wakaja. Akawaambia, nimekuiteni wengine babu zangu, wengine dada zangu, wengine wajomba zangu, lakini nimekuiteni kwa siri moja. Ipi? Akawaambia, huko mbinguni huko kuna kiumbe kashaandaliwa aje huku. Sasa huyo kiumbe akija hapa atatuvuruga, tujipangeni kuhakikisha tunamuharibia. Akifika hapa asiweze kufanya lolote. Wakamuuliza, tunamuharibu vipi? Ibilisi akasema, mmoja wetu katika sisi aende peponi, kule kuna mti kakatazwa kula yule jamaa, aende akamshawishi mpaka ale ule mti, akila tu atagombana na Mungu automatic. Nataka nikwambie kitu, shetani akitaka kukuharibu wewe anakugombanisha na Mola wako. Siku zote Ibilisi kazi yake ni kukugombanisha wewe na Mola wako. Wakati anapoingia maisha magumu na wewe unaswali, Ibilisi anakuja kwenye kichwa chako anakwambia, yani swala zote unazoswali bado Mungu hakuoni tu. Huu ni ugomvi baina yako na Mungu. Yaani kuumwa kote na dua zote unazofanya hizo bado hujapona tu. Kuna haja gani ya kufanya dua? Huyo ni mshenzi shetani. Mtu anakwambia haya bwana, yeye siku zote naenda kwenye bazara amepata nini? Shetani huyo. Akikwambia hivyo shetani, sema audhu billahi minash shaitani, mlani kabisa, huyo ni shetani. Na bahati mbaya sasa Ibilisi anaweza kuwa mtu wa kawaida, minal jinnati wan nasi.
Ole wako kamera yangu isionekane.
Shetani anaweza kuja katika umbile la binadamu. Huyo jini akasema nitaenda na nitamharibia. Akajigeuza katika maumbile ya nyoka akaenda. Zamani ilikuwa hakuna kizuizi hapa juu, ndio hivyo mashehe walikuwa wanaingia tu majini, wanatoka, wanaingia, wanatoka. Akaenda mpaka peponi yule nyoka, akajiviringisha, akakaa katika ule mti, ule mtunda ule ambao wamekatazwa kula. Sasa alipokuwa mjanja, kwa sababu Ibilisi alijua madhaifu ya hawa watu, yule nyoka akawa anaimba nyimbo kwa sauti nzuri. Sasa mzee Adam na Hawa wakipita, Adam hana habari, wanasikia zile nyimbo, ila Hawa akisikia sauti nzuri anatulia kwanza, anasikilizia. Na ndio maana wanawake leo wengi wanaathirika na sauti nzuri kuliko chochote. Wewe angalia Hassan Shah akisoma Qurani hapo, wengi wanaotunza wanawake, sauti zinaumiza hizi. Wanawake, ndio maana msiwaruhusu wake zenu wasikize nyimbo za kina Diamond, wanakufa hawa kwa nyimbo zao, watakuja kupata wivu wa bure. Kuna mwanamke mmoja zama za Mtume alikuwa akimsikia Bilali anaadhini, yule mwanamke roho hana, yani hata kama anapita anatua kwanza chungu pembeni, alafu anapoijibu adhana mpaka mume wake anasikia wivu. Bilali akisema Allahu akbar, Allahu akbar, mama yule Allahu akbar, mume wake anamwangalia Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. We jamaa akasema ngoja, dawa yake kwenye ngoma. Siku hiyo adhana ikaanza, jamaa anamuongelesha mkewe, mke wangu jana alimruhusu Aisha, subiri kwanza adhana. Allahu akbar, Allahu akbar. Mke wangu asubiri adhana nini bwana? Hebu usinisumbue. Jamaa adhana, adhana, adhana. Mke akamwambia wewe unaitukana adhana, naenda kukusemea kwa Mtume. Wakatoka yule mwanamke akaenda kwa Mtume akamwambia Rasulullah, mume wangu kachukua mipaka nini? Mimi adhana ikiadhiniwa naijibu adhana, yeye anakasirika, anatukana. Mtume akasema mwite haraka, mwite haraka sana. Jamaa akaitwa, bwana mkubwa, vipi wewe panaadhiniwa unakasirika? Akasema Rasulullah, wivu naumia. Ah, nini kinakuumiza? Akasema muulize mke wangu, akisikia adhana anafanyaga nini? Mtume akamwambia, bibi, ukisikia adhana anafanya nini? Ah, mimi ile adhana inaponiingia, yani ile sauti ya Bilali ilipokuwa tamu, roho sina. Mtume akamwambia, wewe shika adabu yako, wewe ishi hapo hapo. Jamaa yuko sawa huko. Kuanzia leo hakuna kujibu adhana kistaili hiyo, jibu kiutaratibu mwingine. Jamaa anaumia sauti. Akasimama akamwita Bi Hawa, Adamu yuko kule alikuwa anashughulika akapita, Hawa akasimama hapo. Unasemaje? Akasema nina maneno ya kukwambia.
Maneno gani? Hawa hivyo si wivu. Wivu wa nini? Yaani malaika wako wengi, majini wako wengi, wanyama wako wengi, nyinyi mko wawili tu, usikii wivu. Kwa nifanyaje? Natamani kuwa na watoto na wewe. Natamani sana. Basi mimi nataka nikupe njia za kuzaa. Njia gani? Akasema kula tunda la mti huu utazaa. Hawa akasema tumekatazwa na Mungu tusile tunda hilo. Akasema Mungu kawakataza makusudi, kwa sababu kwanza ukila matunda mti huu, kwanza utazaa watoto wengi, pili utakuwa na nguvu za kumtii Mungu. Yaani Ibilisi anamdanganya Hawa. Kama unavyojua Hawa bila kudanganywa Hawa hawaendi. Wana mwenzangu mpo, wewe jifanye mkweli kila siku, ukaibao Hawa. Wenyewe wanajua. Yaani anapenda kuambiwa mimi bwana usiku silali na kuota wewe. Yaani mtu alali hapo anaota naye anakubali. Mtu anaotaje bila kulala? Nikinywa maji na kuona wewe kwenye glasi. Kwenye maji unajiona mwenyewe. Lakini wao ndo raha. Mama Hawa akaambiwa ukila utazaa, halafu vile vile utakuwa na nguvu kuliko Mungu. Hawa akaona ndio mambo haya. Nipe haraka vile, asinione yule, nipe haraka vile asinione. Ambia chuma hapo kula. Hawa akachuma na tunda akala, wala Mungu hajamuuliza chochote. Kama maza kimya. Hawa akasema sasa mbona sioni? Maana shetani anajua alimdanganya vipi? Ukila tu hapo hapo unazaa. Yaani huku unakula huku tu mtoto anatoka. Na yeye alikubali. Sasa akasema mbona sasa sizai? Akasema nimesahau. Nini? Kumbe anatakiwa na mumeo ale. Balaa likaanza hapo sasa. Atakubali kweli? Akasema hakuna mkate mgumu mbele ya chai bana. Ongea naye atakuja. Haya, ngoja nijaribu. Hawa akamwambia mume wangu njoo. Adamu akaja. Wewe unafanya nini hapa? Akamwambia mume wangu, wewe kula, tulia basi, unajua mnajijua wenyewe. Mimi nashangaa sana nikimwona mwanamke analalamika ati mume wake mkali. Ndio mwanamke vipi mume mkali? Tunakuwaje wakali kwani tunakuwaje tunaanzaje? Hamjatupatia tu kwenye ngozi sisi maboya mabwege kweli kweli. Yaani mabwege kweli kweli. Hamjatupatia, hamjashika ndipo. Wanaume mnasema ni uongo kweli? Hajatushika ndipo. Ukitushika si mabwege kila kitu uongo. Ndio maana Sheikh Kalenga akaambia hapa, Sheikh atasoma hiyo dua inakuwa tu hewa Allah kila kitu. Mama Hawa akapiga maneno, Adamu akaelewa kweli, mke wangu akaambia kweli, kula uone. Alipokula tu lile tunda, Mungu akatoa sauti, ya Adamu litashka, Adamu utaishi maisha ya tabu sana kwa kitendo hicho. Adamu akastuka, Mungu kipepa akatabastuka. Peponi wao walikuwa wanatembea tupu tupu na walikuwa hawaoni aibu na walikuwa hawajui kama wako tupu tupu. Alipostuka Adamu akijiangalia na anajikuta mbona niko hivi? Hawa kidogo mbona niko, wakaanza kukimbilia majani wanajificha. Mungu akasema haya sasa nawafukuza, mtaenda duniani mliotaka, kabla ya muda wenu mtafika duniani. Ba'dhukum li ba'dhin adu, mtakuwa maadui wenyewe kwa wenyewe, mtapigana, mtarogana, mtaibiana, mtafanya ufisadi, shauri yenu. Haya, toka pale pale. Kauli ya Allah alipotoka moja, Adamu akajikuta tayari yuko duniani, upande wa India, upande wa Iraki, mama Hawa akashushwa upande wa India. Kazi ikaanza kwanza kutafutana. Ndio maana leo imekuwa kutafuta mke gharama kubwa, lakini ingekuwa hajafanya vile, mke alikuwa wewe akizaliwa tu tayari wa kwako, anakuja mwenyewe kwenu, wala umuulizi. Yaani umekaa nasikia hodi, mimi mkeo, imeisha hiyo. Sasa hivi napata shida kwa sababu ya haya. Wakaanza kutafutana mpaka walipokuja kukutana sasa, wakakuta ardhi na yenyewe inawaambia tunakusubirini hapa, mtakachokiona mtakula jeuri yenu. Adamu akawa akienda kulima mazao haya mengi, matunda akichuma yanakuwa makali, yanamuumiza, mara matumbo yanauma, mambo magumu, maisha magumu. Adamu ikabidi arudishe mpira kwa kipa, akaanza kulia usiku na mchana, anamlilia Allah. Allah anasema fatalaka min rabbihi, fatalaka Adam min rabbihi kalimat. Mungu akamfundisha maneno ya kuongea na ardhi, akaambia Adamu, hutoishi kwa raha mpaka ardhi ikukubali. Zungumza na hiyo ardhi. Allah anazungumza nayo vipi? Mungu akamwambia iambie ardhi maneno kadha Kadha kadha. Akaiambia ardhi, mimi ni khalifa, nimeumbwa kwa ajili yako, nije kuongoza, nipokee tafadhali, usinitenge, usiniache, mimi niko hapa, nitaishi na wewe. Maneno ulioambiwa na Ibilisi yakatae, yakubalia kwangu. Adamu akaongea. Baada ya kuridhika, Mungu akaambia sasa ardhi itakukubali na mimi nimekusamehe. Maisha yakaanza kuwa mazuri. Ukizaa mtoto wako akiwa mchanga, toka nje ya nyumba yako, mtoto akiwa na siku 7, toka nje ya nyumba yako, kile kitoto kigusishe viguu vyake chini ya ardhi, chota ule mchanga, ongea nao maneno, waambie huyu ni mgeni amekuja duniani. Ardhi nataka mwanangu huyu kila anapokanyaga iwe kwake ni kheri na salama, usimkatae. Atakapofanya biashara, atakapofanya kazi, chochote atakachokifanya basi iwe ndio sababu ya mafanikio. Ardhi nataka umkubali mwanangu. Kuna dua kama mistari mitatu minne hapo utaisoma, atakuja kwambeni Sheikh Adnani. Baada ya hapo utachukua maji ya aina 7. Maji hayo ukishachukua sasa, una dua yatasomewa. Yakishasomewa hayo maji, utamkogesha mtoto wako. Yani utachukua ile ardhi ulomkanyagisha mwanao, utachanganya kidogo kwenye yale maji, kisha ukiwa unamkogesha mwanao unamfuta na yale maji. Na kama haitoshi, hata wewe mwenyewe hapo ulipo, ukiwa utaweza, hujachelewa, kakanyage kwenye ardhi, chukua ule mchanga kidogo, chukua hayo maji ya aina 7, kisha ule mchanga utie kidogo katika yale maji, kisha utakuwa unakogea, unajipaka, utaiambia ardhi, mimi ni fulani, utajiita jina lako mara 7. Kila mtu amekuja na udongo wake hapo, eh? Kamata kwa mkono wako wa kulia. Tuanze kuiambia ardhi kabla Sheikh Adnani hajaja kufanya dua. Tuanze kuongea nayo ardhi. Kamata kwa mkono wa kulia, kama umeifunga, umekuja na kivuli, si ndio? Sheikh Adnani uliagizia kivuli tu, eh? Haya, Sheikh Adnani atawaagiza kama mchanga mwingine upi anaohitaji atawaagiza. Kamata mchanga wako kwa mkono wa kulia, ufungue, tuanze kuzungumzana. Halafu leo hii nakwambia, kuanzia leo utaiona unavyoanza kubadilika. Ardhi inataka kukusikiliza wewe, hujaongea nayo hii, umekuja kuja tu hapa, huko tu duniani unaranda, unaenda tu. Wenzako alishaongea na ardhi kukatae wewe. Sasa sisi leo tunajikomboa kupitia ardhi, tuseme inshallah. Tayari mshakamata vizuri, eh? Isogeze karibu na mdomo wako, sema maneno yafuatayo: Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismi shay'un fil ardi wala fis samai wala fis samai wala fis samai. Bismillahi kafi, bismillahi shafi, bismillahi muafi, bismillahi ala kulli shay'in rabbi ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya ardi isma'ni, ya ardi isma'ni, ana khalifa, ana khalifa, isma'ni waf'ali ma uridu biamri llah, biqudrati llah, biauni llah. Ya ardhi ana. Utaje jina lako hapo mara 7. Iambie ardhi, mimi ni fulani. Kitaje mara 7, kimya kimya. Ewe ardhi, ewe ardhi, nisikilize. Mimi ni kiongozi niliyeteuliwa na Mwenyezi Mungu. Kama kuna mtu alikwambia maneno mabaya kuhusu mimi, unikatae, unipinge, ewe ardhi, mimi nakwambia usimsikilize yeye, nisikilize mimi. Huu ni mchanga wa kivuli changu mimi. Nitaje jina lako tena mara saba. Mimi niko hapa kukuamrisha unisikilize, usimsikilize mtu yoyote. Kuanzia leo mimi ni rafiki yako. Popote pale nitakapokwenda, nikikanyaga tu nipate mafanikio. Nikifanya biashara popote pale nifanikiwe. Nisikilize kwa uwezo wa Mungu, kwa amri ya Mungu, kwa amri ya Allah, ni lazima unisikilize. Funga mchanga wako. Yaani nachokwambia unaona kama ni kitu kidogo sana. Waswahili wanasema maneno huumba, hata wachawi kuturoga si wanaturoga kwa maneno tu. Nafikiri mchawi tuna nguvu kwa maneno tu. Anashika kitu chako anakisemea, anakutia matatizo. Huo mchanga uhifadhi. Sheikh Adnani Al-Fauzani Abasalam atakapokuja kupanda hapa atakupa maelezo ya ziada, lakini nataka nikwambie, yeye atakuelekeza utachukua maji ya aina gani na gani, utatumia dua gani kwenda kumalizia hapo. Huo mchanga unatakiwa uukoge mwenyewe, urudi kwenye mwili wako. Alafu nitakwambia baada ya hapo, kama ulikuwa unafanya biashara haziendi, ukiuza mandazi vitumbua havitoki, ukiuza duka lako wewe unashona unafanyaje, hakuna wateja wanaokuja. Ukifika eneo la biashara, shekhe atakuelekeza, chukua mchanga wako, utafanya nini ili uone mafanikio kwenye maisha yako. Sema insha Allah. Wangapi wamenielewa nilichosema? Mkono juu namna hii. Sawa, tuongee maneno ya mwisho tumwishe Sheikh Adnani. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ee Mola wangu, uwezo wako ni mkubwa, mimi ni dhaifu. Shetani Ibilisi ni adui yangu, anataka kunigombanisha na wewe. Mimi nakupenda kama vile unavyonipenda, na kuomba niamrishe ardhi inikubali isinikatae. Amin, amin, amin. Shusha mkono wako. Huu sasa ni muda wa mwamba Sheikh Adnani Al-Fauzan kwa ajili ya kuja kuchukua kipaza sauti na kufanya jambo kubwa, lakini mwenyekiti, wewe ndio unaijua ratiba. Njoo hapa uniangalizie, unanipandishia nani katika hao mashekhe waliokuwepo hapo, lakini inshallah huo mchanga wako uhifadhi vizuri, huo mchanga wako uhifadhi vizuri, tuna jambo nao. Hakikisha mwanga haugusi na usimpe mtu mwingine kuushika. Unaweza kumpa mtu shoga yako ambaye shoga nishikie, naye anasema huo mchanga usiusikiliza wala nini, umeumia. Usimpe mtu kukushikia, huo mchanga ni wako mwenyewe, watoto wako, kama mtoto kama huyo mama, unanielewa? Mkanyagishe chini huyo, chukua mchanga wake pia, tummilikishe ardhi mapema, ili mtoto akikua awe mwamba wa miambani, asiwe mtoto wenye kusumbuka sumbuka. Unaeleweka vizuri eh? Akasimama akamwita Bi Hawa. Adamu yupo kule alikuwa na shughuli zake, akapita Hawa akasimama hapo. Unasemaje? Akasema nina maneno ya kukwambia. Maneno gani? Hawa, hivyo usikii wivu? Wivu wa nini? Yaani malaika wako wengi, majini wako wengi, wanyama wako wengi, nyinyi mko wawili tu, usikii wivu? Kwa hiyo nifanyaje? Utamani kuwa na watoto na wewe? Sema natamani sana. Basi mimi nataka nikupe njia za kuzaa. Njia gani? Akasema kula tunda la mti huu utazaa. Hawa akasema tumekatazwa na Mungu tusile tunda hilo. Akasema Mungu kawakataza makusudi, kwa sababu kwanza ukila matunda mti huu, kwanza utazaa watoto wengi, pili utakuwa na nguvu za kumzidi Mungu. Yaani Ibilisi anamdanganya Hawa. Kama unavyojua Hawa bila kudanganywa Hawa hawaendi. Wanaume wenzangu mpo?
Wewe jifanye mkweli kila siku, ukai nao hawa. Wenyewe wanajua. Yaani anapenda kuambiwa mimi bwana usiku silali na kuota wewe. Yaani mtu alali hapo anaota naye anakubali. Mtu anaotaje bila kulala? Nikinywa maji na kuona wewe kwenye glasi, kwenye maji unajiona mwenyewe, lakini wao ndo raha. Mama Hawa akaambiwa ukila utazaa, halafu vile vile utakuwa na nguvu kuliko Mungu. Hawa akaona ndio mambo haya. Nipe haraka vile, asinione yule, nipe haraka vile asinione. Ambia chuma hapo kula. Hawa akachuma la tunda akala, wala Mungu hajamuuliza chochote. Kanyamaza kimya. Hawa akasema sasa mbona sioni? Maanake shetani unajua alimdanganya vipi? Ukila tu hapo hapo unazaa. Yaani huku unakula huku tu mtoto anatoka. Na yeye alikubali. Sasa akasema mbona sasa sizai? Akasema nimesahau. Nini? Kumbe anatakiwa na mumeo ale. Balaa likaanza hapo sasa. Sasa kubali kweli. Akasema hakuna mkate mgumu mbele ya chai bana. Ongea naye atakuwa haya, ngoja nijaribu. Hawa akamwita mume wangu njoo. Adamu akaja. Wewe unafanya nini hapa? Akamwambia mume wangu, wewe tulia basi, unajua mnajijua wenyewe. Mimi nashangaa sana nikimwona mwanamke analalamika ati mume wake mkali. Sasa mwanamke vipi mume mkali? Sisi kweli wakali kweli tunakuwaje? Tunaanzaje? Hamjatupatia tu kwenye ngozi sisi maboya mabwege kweli kwenu. Yaani mabwege kweli kweli. Hamjatupatia, hamjashika ndipo. Wanaume mnasema ni uongo kweli? Hajatushika ndipo. Ukitushika si mabwege, kila kitu hewa. Ndio maana Sheikh Kalenga akawaambia hapa, Sheikh atasoma hiyo dua inakuwa tu hewa Allah kila kitu. Mama Hawa akapiga maneno, Adamu akaelewa kweli, mke wangu akamwambia kweli, kula uone. Alipokula tu lile tunda, Mungu akatoa sauti, ya Adam litashka, Adamu utaishi maisha ya tabu sana kwa kitendo hicho. Adamu akastuka, Mungu vipi hapa? Akatamestuka. Peponi wao walikuwa wanatembea tupu tupu na walikuwa hawaoni aibu na walikuwa hawajui kama wako tupu tupu. Alipostuka Adamu akijiangalia anajikuta, mbona niko hivi? Hawa akijana, mbona niko, wakaanza kukimbilia majani wanajificha. Mungu akasema haya sasa nawafukuza, mtaenda duniani, si mliotaka, kabla ya muda wenu mtafika duniani. Ba'dhukum li ba'dhin adu, mtakuwa maadui wenyewe kwa wenyewe, mtapigana, mtarogana, mtaibiana, mtafanya ufisadi, shauri yenu. Haya, toka pale pale. Kauli ya Allah alipotoka moja, Adamu akajikuta tayari yuko duniani, upande wa India, upande wa Iraki, mama Hawa akashushwa upande wa India. Kazi ikaanza kwanza kutafutana. Ndio maana leo imekuwa kutafuta mke gharama kubwa, lakini ingekuwa hawajafanya vile, mke ilikuwa wewe akizaliwa tu tayari wa kwako, anakuja mwenyewe kwenu, wala umuulizi. Yaani umekaa nasikia hodi, mimi mkeo, imeisha hiyo. Sasa hivi napata shida kwa sababu ya haya. Wakaanza kutafutana mpaka walipokuja kukutana sasa, wakakuta ardhi na yenyewe inawaambia tunakusubirini hapa, mtakachokiona mtakula jeuri yenu. Adamu akawa akienda kulima, mazao hayamei, matunda akichuma yanakuwa makali, yanamuumiza, mara matumbo yanauma, mambo magumu, maisha magumu. Adamu ikabidi arudishe mpira kwa kipa, akaanza kulia usiku na mchana, anamlilia Allah. Allah anasema fatalaka min rabbihi, fatalaka Adam min rabbihi kalimat. Mungu akamfundisha maneno ya kuongea na ardhi, akamwambia Adamu, hutoishi kwa raha mpaka ardhi ikukubali. Zungumza na hiyo ardhi. Allah anazungumza nayo vipi? Mungu akamwambia iambie ardhi maneno kadha kadha kadha. Akaiambia ardhi, mimi ni khalifa, nimeumbwa kwa ajili yako, nije kuongoza, nipokee tafadhali, usinitenge, usiniache, mimi niko hapa, nitaishi na wewe. Maneno ulioambiwa na Ibilisi yakatae, yakubalia kwangu. Adamu akaongea. Baada ya kuridhika, Mungu akaambia sasa ardhi itakukubali na mimi nimekusamehe. Maisha yakaanza kuwa mazuri. Ukizaa mtoto wako akiwa mchanga, toka nje ya nyumba yako, mtoto akiwa na siku 7, toka nje ya nyumba yako, kile kitoto kigusishe viguu vyake chini ya ardhi, chota ule mchanga, ongea nao maneno, waambie huyu ni mgeni amekuja duniani, Ardhi nataka mwanangu huyu kila anapokanyaga iwe kwake ni kheri na salama, usimkatae. Atakapofanya biashara, atakapofanya kazi, chochote atakachokifanya, basi iwe ndo sababu ya mafanikio. Ardhi nataka umkubali mwanangu. Kuna dua kama mistari mitatu minne hapo utaisoma, atakuja kwambeni Sheikh Adnani. Baada ya hapo utachukua maji ya aina saba. Maji hayo ukishachukua sasa, una dua yatasomewa. Yakishasomewa hayo maji, utamkogesha mtoto wako. Yani utachukua ile ardhi ulomkanyagisha mwanao, utachanganya kidogo kwenye yale maji, kisha ukiwa unamkogesha mwanao unamfuta na yale maji. Na kama haitoshi, hata wewe mwenyewe hapo ulipo, ukiwa utaweza, hujachelewa, kakanyage kwenye ardhi, chukua ule mchanga kidogo, chukua hayo maji ya aina saba, kisha ule mchanga utie kidogo katika yale maji, kisha utakuwa unakogea, unajipaka, utaiambia ardhi, mimi ni fulani, utajiita jina lako mara saba. Kila mtu amekuja na udongo wake hapo, eh? Kamata kwa mkono wako wa kulia. Tuanze kuiambia ardhi kabla Sheikh Adnani hajaja kufanya dua. Tuanze kuongea nayo ardhi. Kamata kwa mkono wa kulia, kama umeifunga, umekuja na kivuli, si ndio? Sheikh Adnani uliagizia kivuli tu, eh? Haya, Sheikh Adnani atawaagiza kama mchanga mwingine upi anaohitaji atawaagiza. Kamata mchanga wako kwa mkono wa kulia, ufungue, tuanze kuzungumzana. Halafu leo hii nakwambia, kuanzia leo utajiona unavyoanza kubadilika. Ardhi inataka kukusikiliza wewe, hujaongea nayo hii, umekuja kuja tu hapa huko tu duniani unaranda unaenda tu, wenzako walishaongea na ardhi kukatae wewe. Sasa sisi leo tunajikomboa kupitia ardhi, tuseme insha Allah. Tayari mshakamata vizuri, eh? Isogeze karibu na mdomo wako, sema maneno yafuatayo: Bismillahir Rahmanir Rahim, Bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismi shay'un fil ardi wala fis samai wala fis samai wala fis samai. Bismillahi kafi, bismillahi shafi, bismillahi muafi, bismillahi ala kulli shay'in rabbi ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya ardi isma'ni ya ardi isma'ni ana khalifa ana khalifa isma'ni waf'ali ma uridu biamri llah biqudrati llah biauni llah ya ardhi ana. Utaje jina lako hapo mara saba. Iambie ardhi, mimi ni fulani. Jitaje mara saba, kimya kimya. Ewe ardhi, ewe ardhi, nisikilize. Mimi ni kiongozi niliyeteuliwa na Mwenyezi Mungu. Kama kuna mtu alikwambia maneno mabaya kuhusu mimi, unikatae, unipinge, ewe ardhi, mimi nakwambia usimsikilize yeye, nisikilize mimi. Huu ni mchanga wa kivuli changu mimi. Nitaje jina lako tena mara saba. Mimi niko hapa kukuamrisha unisikilize, usimsikilize mtu yoyote. Kuanzia leo.
Yako popote pale nitakapokwenda, nikikanyaga tu nipate mafanikio. Nikifanya biashara popote pale nifanikiwe, nisikilize kwa uwezo wa Mungu, kwa amri ya Mungu, kwa amri ya Allah, ni lazima unisikilize. Funga mchanga wako. Yaani ninachokwambia unaona kama ni kitu kidogo sana. Waswahili wanasema maneno huumba, hata wachawi kuturoga si wanaturoga kwa maneno tu. Nafikiri mchana tuna nguvu kwa maneno tu. Anashika kitu chako anakisemea, anakutia matatizo. Huo mchanga uhifadhi. Sheikh Adnani Al-Fauzani Abasalam atakapokuja kupanda hapa atakupa maelezo ya ziada, lakini nataka nikwambie, yeye atakuelekeza utachukua maji ya aina gani na gani, utatumia dua gani kwenda kumalizia hapo. Huo mchanga unatakiwa ukoge mwenyewe, urudi kwenye mwili wako, alafu nitakwambia baada ya hapo, kama ulikuwa unafanya biashara haziendi, ukiuza mandazi vitumbua havitoki, ukiuza duka lako wewe unashona unafanya nini, hakuna wateja wanaokuja. Ukifika eneo la biashara, shekhe atakuelekeza, chukua mchanga wako, utafanya nini ili uone mafanikio kwenye maisha yako. Sema insha Allah. Wangapi wamenielewa nilichosema? Mkono juu namna hii. Sawa, tuongee maneno ya mwisho tumwishe Sheikh Adnani. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ee Mola wangu, uwezo wako ni mkubwa, mimi ni dhaifu. Shetani Ibilisi ni adui yangu, anataka kunigombanisha na wewe. Mimi nakupenda kama vile unavyonipenda, na kuomba niamrishe ardhi inikubali isinikatae. Amin, amin, amin. Shusha mkono wako. Huu sasa ni muda wa mwamba Sheikh Adnani Al-Fauzan kwa ajili ya kuja kuchukua kipaza sauti na kufanya jambo kubwa, lakini mwenyekiti, wewe ndio unaijua ratiba. Njoo hapa uniangalizie unanipandishia nani katika hao mashekhe waliokuwa hapo, lakini inshallah huo mchanga wako uhifadhi vizuri, huo mchanga wako uhifadhi vizuri. Tuna jambo nao, hakikisha mwanga haugusi na usimpe mtu mwingine kuushika. Unaweza kumpa mtu shoga yako ambaye shoga nishikie, naye anasema huo mchanga usiusikiliza wala nini, umeumia. Usimpe mtu kukushikia, huo mchanga ni wako mwenyewe. Watoto wako, kama mtoto kama huyo mama, unanielewa? Mkanyagishe chini huyo, chukua mchanga wake pia, tummilikishe ardhi mapema, ili mtoto akikua awe mwamba wa miambani, asiwe mtoto wenye kusumbuka sumbuka.